Ya leo tuko na usafiri wa ng'ombe hapa, tuko katika gospel tour, tuko na usafiri wa ng'ombe hapa. Aise, wanakimbia sana hawa bwana, wanakimbia sana. Usafiri alitumia Yesu bwana. Tuko nyumbani. Leo niko kwenye kijiji cha njia huku ni barabara ya kuelekea Kiteto, kijiji cha Kamaya. So nimefika hapa ku present the power of Lord. Imekuwa njema sana gospel tour ya hapa. Hiki kijiji ni kizuri, kina maua mazuri kama unavyoona, kina maua mazuri. Wako Wakaguru hapa, lakini wako pia Wagogo, wamemixi kwa namna hiyo, kama unavyoona tena kwa pembeni pale, nyuma pale unaona kuna milima vizuri sana na kuna baadhi ya watu pia wanaishi hapo. So tumefika kijiji hiki kwa Injili na kwa kweli tumeiona nguvu ya Mungu mahali hapa. Nilikuwa nikijaribu kufanya mission kwa nyumba kwa nyumba kwanza na kuitangaza neema ya Kristo. Ni kijiji ambacho kimebarikiwa pia, kinalima sana, kinalima sana mazao mbalimbali yanakubali hapa, na kama unavyoona kwa pembeni hapo utaona mahindi mbali pale utaona alizeti. Kwa hiyo Mungu ni mwema, ni watu ambao wanajua pia kumtumikia Mungu, wako vizuri. So niko tena naelekea kijiji chingine, kuna umbali kidogo kwa mguu kama unavyoona, nimetoka mbali, nimetoka huko unakoona huko, ndio nimetoka huko mbali huko, nimetoka huko kijiji ni kitongoji cha mbali huko nilikotokea. So hapa naelekea huko mbele unapopaona huko mbele ndio nakoelekea huko, nako ni mbali kidogo mpaka uikute barabara huko ni mbali. Hii barabara ndio imeenda kutokea mpaka huko Kiteto, huko nakoelekea ni mbali kidogo, lakini tunamwamini Mungu kwamba atanifikisha salama, atanifikisha salama. So unaweza ukajoin na mimi katika gospel tour, injili ambayo inazunguka pande tofauti tofauti duniani. So unaweza kuungana na mimi na ikawa baraka sana. Karibu karibu kwenye gospel tour inaendelea, gospel tour inaendelea. Gospel tour inaendelea. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Hapa nimekuwa mwenyewe, lakini naamini siku moja tutakuwa na timu ambayo tutakuwa tunaenda nayo katika vijiji mbalimbali pia kumtangaza Kristo. Nimependa mazingira huku, watu wamenipokea vizuri. Nimeileta injili hapa, watu wameipokea injili vizuri, na mimi kwa kweli nimebarikiwa kwa namna ambavyo wameipokea, wamekubali. Wengine walinipa usafiri wao, walinivusha, walinikuta natembea kwa mguu kama hivi, wakanipa usafiri wao, usafiri wa punda, no, ng'ombe wale, usafiri wa ng'ombe wale wakanipa, wakanifikisha sehemu fulani. Baada ya kunifikisha sehemu fulani, nikaendelea na safari yangu ya kuhubiri injili. Kweli inakuwa baraka. Hapa nimekutana na zao lingine, hili hapa inaitwa mbaazi. Hii ni mbaazi, bila shaka hii ni mbaazi. Wanalima pia mbaazi, wanalima pia mbaazi. Kwa hiyo wengine napokuwa kwenye gospel tour kama hivi, some of them support me. Kwa mfano nimekutana na hao watu walikuwa na ng'ombe wao, wakasema mtumishi wa Mungu, twende tukuongezee mwendo hapa, na wakanifikisha sehemu fulani, na mimi ninashukuru. Sasa nimepunguza mita za kutembea. Nimekutana tena na zao hapa. Hili ni zao la nini? Nafikiri unalijua, alizeti hiyo.